Siku ya jana nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, as you know, alikiwasha huko Australia, alijaza maelfu ya watu, na siku hiyo hiyo msanii wake ambaye yuko chini ya record label yake WCB Wasafi, namzungumzia Zuchu ambaye anafanya vizuri sana right now, ana song yake inaitwa Quick Quick, inafanya vizuri kila eneo. Na pia alikuwa na show kule Houston, Texas nchini Marekani, lakini mambo ya kwenda vile ambavyo Zuchu alitarajia yaende. Ukijaribu kuangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kabla tujaenda kumsikiliza shuhuda, na ni msanii pia kutokea hapa hapa East Africa, na pia alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walitakiwa kutumbuiza kwenye show hiyo. Atuambie kile ambacho kilitokea. Naomba nikusomee huu ujumbe ambao Zuchu aliuandika. Hii ni baada ya kupata watu wachache sana kwenye show hiyo. Aliandika kwamba as an artist nobody ever prepares you for moment like this. My show in Houston haikwenda vile ambavyo nilikuwa nimepanga, ila namshukuru kila aliyejitokeza kwa ajili yangu. I love you all. As I'm crying and sobbing right now, ila hii leo imenipa hasira ya kufanya zaidi. Recently I lost my energy to even work hard. Kibinadamu tu nimekuwa nikijiuliza kwa nini nimechagua hii career, but moment like this zinanipa majibu ya kwamba a few chosen ones hutolewa kama mfano ili ije kuwa rahisi kwa wengine. Kina Simba wanawezaje ya Rabi? Well, in their stories kuna a lot of failures ndo pengine zinawafikisha hapo walipo. Akasema hapa kwamba nimekubali kufail, I accept failing as a part of my success. Nimechagua au nimekubali kufeli kama ni part ya mafanikio yangu yajayo. So Zuchu bana, jana Waswahili wanasema kwamba amekula za uso huko nchini Marekani. Hebu tumsikilize hapa mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye show hiyo, anaitwa Rich Classic, ni msanii wa muziki kutokea hapa hapa East Africa, but right now makazi yake yako huko nchini Marekani. Rich Classic, mambo vipi bro?
Poa poa poa, sawa kabisa.
Au sio? Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ulitakiwa kutumbuiza pia kwenye show hiyo. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka watu wakawa kwa uchache kiasi hicho?
Cha kwanza I didn't expect kwamba itakuwa hivyo ambavyo ilivyokuwa. Yeah, lakini pia nikiangalia pale Royal Palace ni maeneo ambayo watu waga wanafika late.
Ah, okay.
Nikiangalia kwenye show ya Harmonize kwenye same place and people late hivyo kama kawaida, lakini alijitahidi sana. So today tuli expect kwamba watu sio kila siku ndio itakuwa hivyo, so tukakuwa tunazidi kusubiri, tunasubiri watu waje, watu waje. So tunaona
Mkahisi ni wanachelewa tu.
Yes, watu ni wale wale, saa zinaenda, lakini people wanakuwa na still the same. And tukaona magari huko nje hayaji tena, watu waingii, tukaona kondo wote hawa kabisa.
Hapo ni kama saa ngapi sasa mliona mbona mambo sio mambo?
Yani mimi kwanza nilitakiwa nipande kwenye stage mida ya saa 5 ya usiku, afu midnight saa 6 atumbuize mpaka saa 8 ya usiku mambo ya na Zuchu akafika. Baada ya kufika kuangalia watu hivi kabisa hamna. Mimi mwenyewe kwanza motisha ukani ya na Zuchu alikuwa ashafika, so akasema kwamba tu Zuchu perform kabisa, ambayo alipo acha tuamalizie tu hao.
Naona katikati ya performance yake Zuchu alimwaga machozi kabisa.
Ya, alimwaga machozi. Baada ya kumwaga machozi, sisi tulifikiri kwamba ni emotion ya ngoma anaimba, lakini baadaye kwamba kwenye Insta story ndo tukaaminisha kwamba alimwaga machozi kuona jinsi ya uchache wa watu ulivyokuwa.
Unahisi kwa nini watu hawajajitokeza kwa wingi kwenye show ya Zuchu huko Houston? Au promoter hakufanya kazi yake vilivyo ya kupromote hiyo show huko kwa watu ambao mko huko, au ilikuwaje? Unahisi sababu gani hasa kubwa ambayo ilipelekea watu waingie kwa uchache kwenye hiyo show ya Zuchu?
Nahisi sababu ya kwanza kabisa, USA mara Friday people wanaenda kazini,
Ah, Friday.
wengi wanaenda kazini, so weekend ya huku mara nyingi sana watu wanakuwa wapo huru Saturday and Sunday, so nadhani hicho kigezo cha kwanza kimepelekea watu kufika late au kutoko.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ni watu kwenda kazini.
I think so. I'm real sure.
Okay bana, asante sana Rich Classic. Huyo ni Rich Classic, mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye show hiyo ya Zuchu. Na yeye mwenyewe uzuri ameandika kile ambacho ana, I mean, baada ya watu kuingia kwa uchache kwenye show yake hiyo, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani wote tumeona. Wewe pia unaweza kuniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Tazama hapa baadhi ya matukio kwenye show yake hiyo iliyofanyika siku ya jana huko Houston, Texas nchini Marekani.